JPS Online, Kwapamoja Tukupashe.
Na mimi naweza kuongeza kingine kidogo papa. Unasikia? Unaona hiyo M23. M23 sio kitu, ni kama vile ushaenda mpori. Mpori unasikia kandege kadogo kanapia kelele kumuti kwa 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 kwa, unasikiri sasa unasikia tu mlio mkubwa kabisa, unasema ah, au kandege yako. Hiyo ndege ni kubwa kweli. Na kwa mshahara tunasema acha niende kuipiga risasi, nipiga lijiwe. Fika pale utende kandege kapata pata hivi akafikia hata kadogo. Unajua ile ndege hata nasi iko. Iko wala hizogoro. Yaani form ya vile vile, lakini sauti kubwa utafikiri ndege kabambi. Ndo M23. M23 haina uwezo kupigana na FARDC wala na Bazalendo. Haina hiyo uwezo M23 wala FC Ananga haina uwezo. Cha ajabu sasa bale ba FARDC, soi-disant FARDC mnaonaka mwei. Haiko FARDC, ile ni forces armées rwandaises. Ndio wanajipachikaga, wanabadilishaga manguo, wanavala manguo ya FARDC. Zile FARDC inakuwa ni baraia kawaida. Ndio wanakuja sasa. Hebu wanamwaga ndio pesa. Hawapigani, hawajui kupigana. Kama vile Bukavu. Bukavu kisa waliingia Bukavu wala Goma. Exemplaire Goma walifanya resistance juu mlikuwa quelques wazalendo walikuwa wanafanya resistance pale. Na ndio walisikia Goma walikufa. Lakini Bukavu hapakukufa sababu ya nini? Hawakufanya resistance. Simu ilitoka Kinshasa tu kwa Kamerhe, kwa Kamerhe akamwambia bana msipime kupiga risasi mubache waingie. Bamushi nabo unajua ni batretre. Sana sana bamushi bahavu ndio bakafungula mulango ba M23 bakaingia mu Bukavu. Baliingia sasa, baliingia bale ba FARDC walikuwa baswandi za ba FARDC kwa mle ndani. Ikabidi bakavula manguo. Bale ba M23 baliingia ndio bakavula zile nguo, ndio wakajipakia makami bakafanya kama wanakimbia wanakuja wapi? Bakuja Uvira. Dieu merci bakutana batoto wa Uvira nabo bako macho. Wabembe, Warega, Wanyindu wako macho, Wavira wako macho, walali usiku mchana. Aba jamaa hapa inabaki kwa désarmer. Kama tukupe désarmer problème. Batu tunapatia nafasi ya kuikala, lakini baadaye batabadilika ni kinyonga. Ndio M23 hii. Ndio watu wakashtuka vile sasa, ndio kwa désarmer. Na ndio wanaona Uvira mpaka leo kuna resistance. Lazima mngibache mabunduki mngiba désarmer, ilikuwa ni problème. Bana yapiganaki ni franga. Kabila alikuwa hapo Uvira last week. Alikuwa na 6 millions de dollars. Kafanya kikao chake pale katia franga kusahani. Bazalendo walikataa zile franga, Bafuliro wakasema bongo yenu. Hatuwezi kupata hizo franga. Merci ya Kutumba. Busubu yake ya Kutumba alituma kikosi. Biliingia ghafla. Barundi wakaingia. Ukasikia debande kaingia Uvira. Ndio kwanza kudésarmer wale Banyangaragata wale. Hata hiyo FARDC, soi-disant FARDC kwa hapo Uvira, msiaminia 100%. Wazalendo mwe makini sana hawa nao ba soda ba soi-disant ba FARDC. Bale sio basoda bale. Bale bashaka uzikana zamani. Sababu Tshisekedi arme yote hii arme yenye iko pale hiyo FARDC Sokola 1, Sokola 2, Sokola 3 zote hizo kuanzia Nord Kivu, Sud Kivu mpaka Mont Plateau na Moyen Plateau. Ile sio FARDC, ile ni forces armées rwandaises. Haitawezekana sodoko na bunduki kuna moto kisha mtu Munyarwanda wanakia bangapi wanafukuza FARDC. Ushaviona wapi hivyo? Ili jeshi la Kabila liachaga na unde toka zamani ndio na hiyo inautilize. Basi yetu komanda anambia mtoke mwe wote. Mnatoka ba M23 wanaingia wanakamata mwingine. Ndio vile bwana. Tudanganyane hapana. Lakini Uvira ni mwisho. Watusi hata mpande juu, mshuke mpande. Mkamate kichwa mtie chini, matako yenu mtie juu mbinguni, hamutaingia Uvira. Mwenga, Fizi na Uvira hamutaingia. Hiyo ni ndoto ya msazi. Sababu ukiangalia Burundi inaingia Mufizi mara pili na nusu. Fizi inaingia mu Rwanda mara tatu. Uganda inaingia mu Burundi mu Fizi mara pili. Sasa Uvira Burundi inaingia mu Uvira mara moja na nusu. Uvira inaingia mu Rwanda mara mbili. Uvira inaingia mu Uganda mara moja na nusu. Sasa bado Mwenga.
Sasa mjiulize sasa, eske hizo Uvira, Fizi na Uvira, Mwenga na Fizi kweli tuna wasoda wengi kushinda hata Burundi na Rwanda na Uganda? Tuache kwanza trahison, tuache kwanza vya trahison. Kama hakuna trahison, hizo pays zote hata zijiunge Uganda, Rwanda, Burundi, habawezi wakapiga Fizi, Mwenga na Uvira, habawezi. Kama hakuna trahison, habana uwezo. Ngoja sasa Nangaa kama ni mwanaume saingie Uvira. Yesu anajitapa. Kwanza pastori tu Nyangezi tu pale Nyangezi tu aingie. Aanze Nyangezi mpaka mu plateau. Aingie Nyangezi mpaka munani Mungomo. Ndamkubali, apita Rusizi, ndamkubali kama ni mwanaume. Ateremuke kama alizaliwa. Ashuke. Bule Bunyarwanda bote ko mu plateau na mayo plateau bule bote ni bule buko makila bule ni kukusanya tu fususu na kuweza na kupakia mpaka frontiere Kamanyola. Hata mjitatamue, msijitatamue Wanyarwanda ndio mwisho wenyu huyu. Hamtaonekanaga tena. Hamtaonekanaga tena Mkongo. Kama mtaka kujitambua hamtaonekanaga tena Mkongo. Ndio finale hii tunataka kucheza. Tuko cheza demi, tunataka kuona mkar demi finale. Mtu imaliza demi finale tunakuchezea Kigali finale na botini za chuma. Tu tunaenda Kigali. Mkubali mkatae, tunaenda Kigali. Na siku mtaonaga tu Rwanda napiga risasi tu natoka pale Kamembe wala Cyangugu inaanguka tu Mkamanyola, basi na ndio siku tunaenda Kigali. Tunabatia tunabachunga tu, tushapanga ugali na mboga na maji. Tushapanga ugali na mboga. Tunasubiri tu maji tunawe tu tuanze kula ugali. Ndio tunachunga tu ni maji tu. Lakini mkipima tu kupiga risasi tu, wala hiyo FC ya nanga, hiyo nanga ya boti, kama ni nanga ya boti, kama ni nanga ya bato, ipime tu, ipige tu risasi tu, litoke tu Bukavu, lianguke tu pale na ni pale hapa Nyangezi. Mtajuta kuzaliwa. Na bamusho asijidanganya aseme Bukavu tutaacha M23 pale. Hii ni province ya Sud Kivu. Hatutaacha M23 pale Bukavu. Na Bukavu inafuata mtu ikomboe Bukavu, tuwatoe mu prison bandugu yetu bamushi. Kuko bamushi bahavu wale bako pamoja na Batusi. Na pako bamushi ba originaire benye mungini wabo. Twende tukomboe wale ba originaire benye mungini wao, tuwakomboe, tuwatoe mu utumwa. Haitawezekana wewe mtu mzima uko na kwa yako kwa kunyoa kipara. Mama hutavala kitambala, wewe unakuwa prisonnier. Haitawezekana. Lazima Mungu asaidie FARDC ndo wazalendo. FARDC ndo wazalendo, hapana FARDC Forces Armées Rwandaises. FARDC wazalendo inafaa mwende mkomboe Bukavu. Gouverneur wetu Purusi arudie. Aikale pale. Tukomboe maeneo yote mpaka Goma. Na niliwaambiaka Kongo mzima hakuna Mkongo mfesi province. Province zenye ziko na pouvoir na ndo funguo ya Kongo ni Uvira, Fizi na Mwenga. Ndio ziko na funguo ya Kongo. Ndio ziko na gufuli, zinafunga zinafunga na zinafungula zinafungula. Ndio vile. Kama wenye nguvu Nangaa, karibu Uvira, karibu Fizi na Mwenga. Tunakusubiria kwa hamu kubwa sana. Asante.
Tumekuandalia leo habari njema kutoka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu mzozo, mgogoro, machafuko, vita vinavyoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ambazo ni vita vilivyosababishwa na nchi ya Rwanda. Habari zilizo nazo na ambazo ni habari mbichi ni kwamba Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwenye kikao chao cha nne cha dharura wameweza kupata suluhu na majibu ya pamoja kuhusu mzozo unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baraza la Usalama kwa kauli moja liliweza kupitisha azimio nambari 2773 au 2773 2025 ambalo linalaani vikali mashambulizi yanayoongozwa na M23 na maendeleo ya mambo wanayoyafanya katika maeneo ya Kivu ya Kaskazini na Kivu ya Kusini kwa msaada wa jeshi la ulinzi la Rwanda RDF, pamoja na kuuteka mji wa Goma ambao ni maskani ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini, mkiwemo uwanja wa ndege wa kimataifa wa Goma mnamo Januari 28, pia ule wa Kavumu huko Bukavu, Kivu ya Kusini tarehe 14 mwaka wa 2025. Nchi ya Ufaransa ambayo ndiyo ilitoa hoja na mswada mwenye dau juu ya swala hili ilibainisha kuwa baraza linatuma ujumbe ulio wazi. Ujumbe ulio wazi ni kwamba hakuna suluhu la kijeshi kwa mzozo wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mashambulizi ya M23 yanayoungwa mkono na Rwanda lazima yakome au yakomeshwe mara moja. Kipaumbele ni kuhitimisha makubaliano mahusubuti yasiyo na masharti na ya mara moja kutekelezwa, yaani kuweza kusitishwa mara moja mapigano. Pamoja na hayo, kurudi kwa mazungumzo ni muhimu kwa msaada wa upatanishi wa kikanda. Hapa inazungumziwa mazungumzo yaliyokuwa yakiendeshwa mjini Luanda huko Angola, kama vile mazungumzo ya Nairobi nchini Kenya. Kifupi, yale mazungumzo ambayo yanasimamiwa na jumuiya ya SADC kama vile EAC yatakiwa yaweze kukuzwa. Mamlaka na uadilifu wa eneo la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lazima uheshimiwe. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kupitia mswada uliotolewa na nchi ya Ufaransa walisisitiza hayo. Majeshi ya Rwanda lazima yaondoke katika ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bila masharti na bila kuchelewa. Hiyo ni kauli moja ya Baraza ya Usalama ya Umoja wa Mataifa. Ikiwa haitoshi, Tume la Kulinda Amani la Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lazima MONUSCO kwa ufupi, lazima iweze kutekeleza wajibu wake bila kukwamishwa katika uhuru wake wote wa kutembea. Kutokana na hayo, balozi wa kudumu wa Rwanda kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa amekubali maamuzi yaliyochukuliwa na azimio iliyochukuliwa na Baraza la Umoja wa Mataifa kupitia kikao chao hicho cha nne cha dharura kwa ajili ya kutafuta suluhu kwenye mzozo unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mzozo ambao nchi ya Rwanda imevamia ardhi kwa kusaidia M23 AFC kuendelea kusonga mbele sehemu mbalimbali za mashariki mwa nchi, maeneo ambako wanateka vijiji na vitongoji kwa maslahi ya nchi ya Rwanda. Ikiwa balozi wa kudumu wa Rwanda aliweza kukubali maamuzi na azimio iliyotolewa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, huyu hakuishi hapo, lakini alisikitika akisema anashangazwa na kitu kimoja, kuona kwamba Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa waliwashinikiza viongozi wa Afrika. Yaani kila alichokiona ni kwamba Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa wamekuwa kama watu wanaowalazimisha, yaani waliwalazimisha ili watoe azimio hiyo, wakubali kwa kauli moja azimio hiyo, na yeye pia akiwemo ndani kwa kukubali azimio iliyotolewa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Yeye ameona kwamba baraza hilo la Umoja wa Mataifa wamewashinikiza viongozi wa Afrika, yaani wamewalazimisha, basi amekubali hayo. Upande wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hao wameonyesha furaha na kusema bila shaka ni hayo ambayo yalikuwa shauku kwa Wakongomani.
Amefurahishwa na azimio hiyo ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Lakini naye vile vile hakuishia hapo. Naye akaongeza kusema ameshangazwa kuona azimio hiyo ilichelewa mno, haikutoka haraka, haikuchukuliwa mapema na muda ukapita. Lakini hatimaye, kama vile wanavyosema wahenga, kawia ufike. Ndugu mtazamaji, kama vile msikilizaji wa Kuna Nini News, hii ndiyo habari mpya ambayo imeweza kutoka mapema Jumamosi ya tarehe Februari 22, na ambayo ni hatua iliyochukuliwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa ajili ya kupata suluhu kwenye mzozo unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ambao umesababishwa na nchi ya Rwanda. Kufikia hapo sina cha ziada ndugu mtazamaji. Kila ambacho nitakuomba wewe ambao ulikubali kuandamana nami tangu mwanzo hadi sasa, kabla uondoke, naomba usubscribe, yaani ujiabone, usikose kulike, usikose kuacha comment yako na hatimaye usikose kushare, yaani kupartage kwa wengine, na huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwa channel yetu hii Kuna Nini News, na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi ili tukujie na mengi atakayojiri. Na ni kufikia hapo sina cha ziada. Hadi hapo tutakapokutana tena hewani, na watakieni nyote kila laheri. Kumbuka.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwapamoja tukupashe.